Leo katika semina hii tunatafuta nafasi ya kuweza kutoa maelezo kwa umma wa Pemba na jinsi Pemba inavyoweza kushiriki katika soko la pamoja la Afrika ya Mashariki. Katika mtangamano wetu wa Afrika Mashariki, na sisi kama Tanzania, sio kama Zanzibar peke yake au bara peke yake, daima kunakuwa na kero, na maana ya kuwa na utengamano wa ushirikiano wa zaidi ya nchi mbili kiuchumi ni pamoja na kuzielewa kero za ushirikiano na kuzitatua. Sasa hivi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ushiriki wa nchi hizi tano na sasa na kusini, Sudani Kusini zitakuwa sita, ni hasa katika maeneo ya uchumi. Na soko la pamoja lina mengi ambayo mengine yanakuwa ni ya moja kwa moja, mengine yanakuwa ni magumu. Kwa hivyo kushirikiana, kuna ule utashi wa kisiasa, kuna utaalamu wa kutazama maeneo na sekta za ushirikiano, na lazima kuwe daima kutakuwa na magumu, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na kero. Kwa hivyo katika ushirikiano, katika utengamano wa namna yoyote ile, kutatua matatizo na kushughulikia kero ni sehemu ya ushirikiano. Kwa hivyo sisi kama Tanzania na sisi kama muungano, kero zile nadhani tumeshazimaliza, wala tusizichanganye, zile tofauti kabisa. Sasa katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kuna masuala ya uchukuzi, kuna masuala ya usafirishaji, kuna masuala ya biashara, kuna uwekezaji. Hayo lazima yawe yanatatuliwa hatua kwa